Filamu ya Tahidi High ilikuwa inapendwa sana. Watu kama vile FREDDIE, OJ, TANYA, Melvin na wengine wengi waliteka hisia za watazamaji. Hivi leo ni miaka kadhaa tangu tamthilia ya Tahidi High kufungwa. Swali moja linabaki kuzunguka katika vichwa vya mashabiki. Je, wale vijana tuliowazoea kuwaona kwenye TV waliokuwa wakiigiza upuuzi wa darasani, mapenzi ya ujana na nidhamu ya walimu, je, maisha yao yapoje wakati huu? Vipi kuhusu Omosh aliyekuwa mcheshi zaidi? Na je, Miss Morgan alienda wapi? Vipi kuhusu FREDDIE, Jolene, TANYA na wengine wengi? Leo tutaangazia uhalisia wa maisha ya leo ya mastaa waliotengeneza historia kupitia Tahidi High, ndoto walizofanikisha, changamoto walizokabiliana nazo na nafasi yao kwenye jamii ya Kenya na hata zaidi duniani katika mwaka 2025. Kwanza kabisa, Tahidi High ilikuwa tamthilia ya shule, yani school drama, iliyoanza kuonyeshwa nchini Kenya mwaka 2006 kwenye runinga ya Citizen. Ilifuata maisha ya wanafunzi na walimu wa shule ya upili ya Tahidi High, matatizo ya nidhamu, mapenzi ya vijana, uhalifu mdogo mdogo na masuala ya kijamii.
Mimi unataka kunikinda?
No.
Na ilikuwa ikitumia wahusika walioingia mioyoni mwa watazamaji. Wakenya wote waliwapenda wahusika hawa. Mhusika kama vile FREDDIE, OJ, TANYA wote walipendwa na watazamaji. Naam, sasa tuangazie maisha yao ya sasa na nafasi walizocheza katika tamthilia ya Tahidi High. Kwanza kabisa tunaanza na Abel Mutua aka Mkurugenzi. Abel Mutua alicheza kama FREDDIE, mmoja wa wanafunzi shuleni ambaye alikuwa mcheshi na mwenye nguvu ya kuleta vurugu kidogo. Alikuwa mmoja wa wahusika ambao walitawala katika kipande cha ucheshi na tabia fulani ya kujipendekeza. Kwa maisha sasa mwaka 2025, Abel Mutua ni miongoni mwa wasanii waliofanikiwa kusonga mbele kwa kuanzisha kampuni ya uzalishaji, kuandika, kutoa script na kutengeneza filamu au vipindi. Abel Mutua ni mfanyabiashara pia, ana kampuni ya Philip Production ambayo anashirikiana na Philip Karanja. Kupitia kampuni hiyo ameandika na kuzalisha kazi kama vile Untying Kantai, Click Click Bang, A Grand Little Lie na Makosa ni Yangu. Abel Mutua pia anamiliki podcast inaitwa The Mkurugenzi Podcast ambayo imekuwa maarufu nchini Kenya. Binafsi mimi napenda kazi anayoifanya pale YouTube, hasa katika kipindi chake cha Headline Hitters. Nikisikia tu maneno haya anayopenda kusema, "If you see Mkurugenzi in the house, you just know he's got the juice." Walai mimi nabambika sana ama nafurahi sana.
Wakurugenzi! My man. Mkurugenzi what? Headline hitters kama K, when you see Mkurugenzi in the building, you just know he's got the juice.
Kwa upande wa maisha binafsi, alioa mwaka 2015 na kujaliwa mtoto mmoja. Naam, na hayo ndiyo machache kuhusu Abel Mutua. Sasa tuangazie mhusika mwingine. Mhusika mwingine ni Dennis Mugo aliyejulikana kwa jina la OJ katika Tahidi High. Nafasi katika Tahidi High. OJ alikuwa mhusika ambaye alikuwa bad boy. Alicheza kama mwanafunzi mwenye mienendo mibaya kama vile ya kupinga sheria. Tabia zake zilijenga manyoya au kuwafanya watazamaji wamtazame kama mtu wa misukosuko au changamoto. Maisha yake ya sasa, OJ sasa anafanya kazi serikalini kwa kaunti ya Embu katika idara ya vijana na michezo, yani Youth Empowerment and Sports. Amepewa jukumu la kusimamia Talent Academy akiongoza kituo cha talanta. Hata hivyo, alipigania nafasi ya MCA, yani Member of County Assembly, Ruguru Gandori Ward katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 Agosti kupitia chama cha UDA, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kushinda. Mhusika mwingine ni Philip Karanja aliyejulikana kama Melvin. Nafasi katika Tahidi High, Philip alicheza nafasi kama Melvin ambaye alikuwa mwanafunzi mwenye msimamo. Maisha ya sasa, Philip ni mwanzilishi mwenza wa Philip Production na anaongoza kampuni hiyo pamoja na Abel Mutua, yani mkurugenzi. Yeye ni mtengenezaji wa filamu, director pamoja na producer. Amefanya kazi nyingi za televisheni pamoja na filamu kama vile Sue na Johnny, Click Click Bang, A Grand Little Lie, Makosa ni Yangu na Untying Katai. Kuwa director pamoja na producer kumempa uwezo wa kukuza watu wengine katika tasnia, kutoa nafasi kwa wabunifu wadogo na kujenga majukwaa ya kazi za kitaaluma. Katika hali binafsi, Philip Karanja alichangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa vipindi vya ubunifu nchini na kazi zake zimeweza kutambuliwa. Hata hivyo, uhusiano wake wa ndoa umekuwa na changamoto. Mwaka 2023 alitangaza kuvunja ndoa yake na bidada Catherine Kamau. Mhusika mwingine ni Tanya, kwa jina lake halisi Sarah Hassan. Nafasi katika Tahidi High. Sarah Hassan alicheza nafasi ya Tanya, mmoja wa wanafunzi ambao walikuwa sehemu ya mzunguko wa tabia za mapenzi, marafiki, changamoto mashuleni, na alionyesha uwezo mzuri wa uigizaji tangu kipindi hicho. Maisha ya sasa. Sarah Hassan ameendelea kuwa mstari wa mbele katika uigizaji na uongozaji. Amejaribu kuanadi kazi mbalimbali akicheza kwenye vipindi maarufu kama vile Crime and Justice, Zora, Demigods, Saint, Change na filamu kama vile Plan B na Family Vacation. Pia ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni yake ya uzalishaji inayoitwa Alfajiri Production. Hata hivyo, amepewa tuzo za kutambuliwa yaani awards mara kadhaa ikiwemo Kalasha Awards. Sarah Hassan ni mmoja ya watu walio na picha nzuri na amekuwa wazi kwamba ana ushawishi mkubwa miongoni mwa wasanii wa kike. Sarah Hassan amewekwa kama brand ambassador wa bidhaa mbalimbali. Hata hivyo, amejenga mtazamo wa kusimama kwa nguvu moja, kujitegemea, kuendeleza kazi endelevu ya sanaa na kuleta vipaji vingine kupitia kampuni yake. Mhusika mwingine ni Angel Waruinge aliyejulikana kama Miss Morgan. Nafasi katika Tahidi High. Alicheza kama Miss Morgan, mwalimu mkuu wa shule katika tamthilia, mtu mwenye nidhamu yenye kanuni ambaye mara kwa mara alikuwa na mgongano na wanafunzi ambao walikuwa na mienendo isiyo ya kawaida. Maisha ya sasa mwaka 2025 pamoja na changamoto na fufuo alizopitia, changamoto za afya ya akili pamoja na uraibu. Miss Morgan anayejulikana kama Angel Waruinge amesema kuwa alipitia kipindi kigumu cha depression, yani mfumo wa huzuni ya kiakili wakati wa janga la COVID-19. Akaongeza kuwa alipata uraibu wa pombe kama njia ya kukabiliana na msongo wa mawazo. Hata hivyo, alipata msaada wa kifamilia na kutambua changamoto zake na akachukua hatua kutafuta tiba pamoja na msaada kama vile therapy pamoja na counseling. Ameanza kutamka hadharani matatizo yake na kutoa ushauri kwa wengine kuhusu afya ya akili. Mhusika mwingine ni Joseph Kinuthia aliyejulikana kama Omosh. Nafasi katika Tahidi High, alicheza nafasi ya Omosh ambaye alikuwa mlinzi na mara nyingi tabia yake ya kujishughulisha na kazi nje ya shule. Maisha ya sasa mwaka 2025 pamoja na changamoto, matatizo ya kifedha. Omosh amekuwa akionekana kuwa katika hali ngumu ya kifedha baada ya tamthilia hiyo kukoma. Ripoti zinaonyesha kwamba alikuwa amedai kodi nyingi, alipata tabu kuelewa jinsi ya kuendeleza maisha bila kipato thabiti. Uraibu pamoja na afadhali, amekiri matatizo uraibu wa pombe. Hata hivyo, alipata msaada wa marafiki, mashabiki pamoja na familia. Safari ya kupona, amejaribu kujitosa tena katika kazi za sanaa. Pia ametumia platform za mitandao. Amekuwa akitoa hadithi zake hadharani kama mfano wa watu ambao wamepitia matatizo lakini wanajaribu kurejea. Hali ya jamii. Jamii imemuona kwa mfano wa mtu aliyepata wakati mgumu lakini anajitahidi kurejea. Pia kuna mjadala kuhusu jinsi wasanii wanavyostahili kulindwa. Naam, hayo ndo maisha ya wahusika wako pendwa wa Tahidi High na hali zao za sasa hivi. Wengine wamejaribu kurudi katika sanaa, wengine wamekuwa mabosi katika sanaa na wengine wamefungua kampuni mbalimbali. Tahidi High haikuwa tu kipindi, ilikuwa darasa la maisha kwa taifa. Wahusika wake waliingia kwenye mioyo ya Wakenya na watu wengi Afrika Mashariki. Hatimaye maisha yao yalijitokeza kuwa yenye mafanikio, changamoto, upweke pamoja na ukuaji. Ni hadithi ya kufundisha kwamba umaarufu utapita, lakini kazi, msaada wa jamii na kujitahidi binafsi ndizo ambazo hutengeneza maisha ya kudumu.
Kama ulikuwa mpenzi wa tamthilia hii, ni vizuri kuendelea kufuatilia soko la wahusika wake. Wengi bado wanawezesha tasnia ya burudani nchini kwa njia moja ama nyingine, na hadithi zao za maisha halisi zinatunza funzo katika kizazi kipya. Na mtazamaji wangu, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho wake. Nami nafikia tamati hapa, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii ilifikia watu wengi. Jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita, nikutakie wakati mwema. Bye.